Good morning. Karibu nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Bakari Chijumba. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanaandika Bilionea mpya Mirerani apata mabilioni ya shilingi kwa kuiuzia serikali mawe ya Tanzanite makubwa zaidi duniani. Magufuli amua yawekwe makumbusho ya taifa, ukurasa 4 umeandika hivyo. Lakini RPC Arusha aliyeonywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi Moshi. Polisi yavamia mkutano wa utetezi wa haki za binadamu. Lowassa alivyobadili upepo wa upinzani 2015, CCM yatikisa kwa saa 8 huu 2020 ni kuelekea uchaguzi mkuu huu. Lakini upande wa nyuma wanaandika Simba bado pointi 3 tu. Rungu la TFF laangukia kina Mkude, Karia avunja ukimya sakata la Morrison. Huu ni upande wa mbele, upande wa nyuma gazeti la Mwananchi Tanzania. Tuko na gazeti pia la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanaandika maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa. Lowassa na mkewe wamdhamini JPM. Mchimbaji mdogo alamba bilioni 7 waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa. Upande wa nyuma wanaandika Boko asogeza ubingwa Simba, Yanga, Morrison, filamu inaendelea, Luis kuendelea kupeta Arsenal. Huu ni upande wa mbele, upande wa nyuma. Tuko na gazeti la Habari Leo pia, gwiji la habari Tanzania, wanaandika RC agiza walioiba maiti za watoto hospitali wa Sakwe. Deni la Tanzanite Benki ya Dunia ni himilivu. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania. Kabudi asema tulipiga kura Kenya UN. Upande wa nyuma wanaandika Simba ukaribia ubingwa, Morrison aivuruga Yanga, lakini manyota Samatta azidi kung'ara. Huu ni upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuko na Mtanzania pia, Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi leo anaandika msoto miaka 9 wampa ubilionea. Ni mchimbaji mdogo wa Tanzanite ambaye vipande viwili vya madini hayo vimebadili historia ya maisha yake. Rais Magufuli apiga simu kumpongeza. Waziri Biteko asema ukubwa wa hayo umewekwa historia ya dunia, atoa maagizo mazito, aeleza mchango wa wachimbaji wadogo. Mwangwi wa JPM endelea kupukutisha viongozi Arusha, lakini Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Saa 30 za Zitto kusota mahabusu. Pale Juma anaandika Boko aisogezea Simba ubingwa wa VPL. Kingwendu adai sanaa imekuwa ngumu. Upande mbele, upande wa nyuma Kingwendu ashatangaza tayari kwamba atagombea ubunge pia safari mwaka huu. Sawa, lakini tuko na Majira pia pamoja na Uhuru na Mwanaspoti. Majira wanaandika CCM Mbeya ishtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa za wanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi kwa viongozi wa upinzani Mbeya, yapa kuchukua hatua kali. Mchimbaji mdogo Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea. Zitto Bwege wenzao 6 waachiwa. Wanawake wazidi kujitosa kuwania urais Zanzibar. Lowassa mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli, lakini TLP kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM. Viongozi waliopuuza agizo Rais Magufuli la wamani. Mkude Morrison kukosa mechi 2. Upande wa nyuma anaandika Simba bakiza dakika 90 kunyanyua kombe. Atupele aipigia biashara hatutweka Azam ikipoteza Kaitaba. Morrison azua balaa uongozi GSM wafunguka. Upande wa mbele na upande wa nyuma. Tuko na gazeti la Uhuru na bado habari kubwa kwenye magazeti yote leo ni kuhusu bilionea mpya wa Tanzania ambaye tangu jana amekuwa ni habari ya mjini, inazungumziwa sana baada ya kubeba zake bilioni 7.8 za madini mawili makubwa kabisa duniani ya Tanzanite. Anaitwa Laizer. Hapa kazi tu ya JPM yamuibua bilionea, Uhuru anaandika hivyo. Ni mchimbaji mdogo Laizer wa Manyara aliyelala maskini na kuamka tajiri kwa madini ya thamani ya shilingi bilioni 7.8. Amshukuru Mungu, Rais Magufuli ampigia simu kumpongeza. Wasifu akisema ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha rasilimali zilizopo zinanufaisha Watanzania. Wasomi hao ndio wamesifu hivyo. Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata milioni. Upande wa nyuma anaandika Boko ahakikishia Simba ubingwa, UEFA imwagia sifa lukuki TFF, Zuchu meno nje, sakata la Morrison Yanga rafiki hapa tamu. Ule upande mbele, upande wa nyuma. Hitimisha na Mwanaspoti anaandika Emal asema tumehujumiwa bado saa 96 tu, tiketi ya kafu hiyo, huyo Boko bala Mulinga anatisha, lakini Waarabu wamtibulia Morrison Yanga.
Mwamnyeto atema cheche, Minziro aanza kunogewa. Upande wa nyuma unaandika waache wauane, lakini Liverpool ajitosa kwa Jadon Sancho. Huu ni upande wa mbele na ule upande wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linakamilishia habari ambazo tuko nazo tulikuwa nazo asubuhi kupitia magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, huko habari kubwa ikiwa ni kuhusiana na bilionea mpya Liza. Kumbuka tunapatikana kupitia YouTube channel ya Millard Ayo, lakini pia millardayo.com, na usisite wakati wote kutembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.